Kusaidia sana mkiendeleza ushirikiano ili ule uzoefu muweze kushare na wenzenu wa JKU, kwa sababu JKT mmeanza zamani, mko kwenye nyanja nyingi ikiwepo ujenzi, lakini na nyanja nyingine kadhaa. Kwa hivyo nadhani ni vizuri mkashirikiana ili na JKU nayo waweze kufanya vizuri.
Lengo ni kuzidisha ushirikiano huo. Ushirikiano huo ulikuwepo na kuna makubaliano yalifanyika tangu mwaka 2001, tulikuwa tunashirikiana katika maeneo mbalimbali yakiwepo mafunzo na mambo ya sherehe, na mojawapo ya matokeo ya huo ushirikiano ni hii ziara yangu ya sasa hivi ya kuja Unguja. Nilialikwa na wenzetu wa JKU kuja kushiriki katika maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu.
We are ready to collaborate with you. The fact that there are some benefits for Zanzibaris is what makes us want to work with you, particularly on the investment that you are going to do in electronic health records. That is something that as government we were looking forward to do. Now that you are coming with that, it will help us to work with you. But this is one area that is very important for the government to know exactly where to put our money, how to improve our health services.
Huu ujumbe wa wajumbe 9 kutoka Marekani wamekuja Tanzania ikiwemo Zanzibar kuja kuangalia possibilities za mashirikiano baina ya serikali ya Zanzibar na kampuni hii ya 54 Genetics. Swala la kuwa na maabara za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kuweza kupima angalau watu 100,000 katika nchi na kuweza kujua vinasaba vyenu ni swala ambalo litatupatia sisi serikali kujua hasa maradhi yanatusumbua na dawa gani zinazofaa kutibu watu wetu.